Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislam, bado tupo katika utangulizi tena katika mada yetu ya khushui. Tulizungumza katika kipindi kilichopita kwamba mtu kupenda kujilazimisha na taa, lakini upande wa pili wanasema atakhallusu min alawaliq, ni mtu kujitakasa, kujiweka mbali na vitu ambavyo vinavyomganda katika nafsi yake. Miongoni mwa vitu hivyo ambavyo vinavyokuwa kinyume na khushui, haviendani sambamba na khushui, ni hofu. Hofu ya aina yoyote. Kwa Muislamu anapotaka kusali akiwa na hofu kubwa katika moyo, hofu na khushui haziendani. Kwa mtu anatakiwa ajitibu ile hofu. Ana hofu ya kuendelea, hata bora ende hospitali kwa wanasaikolojia wamsaidie kuweza kutibu ile hofu yake. Kwa hiyo madaktari watakaa naye, watamliwaza, au mtu mwenye hikma, mwenye busara, au atafute dawa yote ya kuweza kutibu hofu yake, hofu iondoke na moyo utaweza kuwa na khushu. Kwa mfano, labda mtu anaogopa kitu fulani huko anasali, kwa hawezi kuwa na khushu, sababu moyo wake utakuwa unaelemea katika kuangalia ile hofu yake. Ili kuwa na khushui lazima ile hofu iondoe kwa njia yote ambayo ya munasib aweze kuwa na kusali. Lakini vile vile ili mtu aweze kuwa na khushui anatakiwa ajiepushe na fudhul. Nini fudhul? Fudhul kupenda kula sana, fudhul kupenda kuongea sana, fudhul kupenda kutazama sana, fudhul kupenda kusikia sana. Kwa hiyo Muislamu yeye daiman utadhani kwamba yeye ni katika chombo cha mawio, kile kinachojiri akijue, kile kinachopita akione, kile kinacho nini aseme yeye. Kwa yote haya ni katika fudhul, kwa sababu kwa mwanadamu anashughulika na moyo wake, leo niseme nini? Kwa hata katika ibada, katika sala anaangalia leo niseme kitu gani, leo nimesikia nini nikatangaze, leo kimepita kitu gani nikatangaze. Hata katika sala kikipita kitu lazima akijue. Kwa hii ni fudhul. Kwa fudhul inapelekea mtu moyo wake ushughulike na kitu fulani. Kwa tujiepushe na fudhul ili tuweze kuwa na khushui katika ibada yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.